Mimi kwa majina naitwa Rose Joseph, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa ilianza zoezi la kuwasajili wananchi tangu mwaka wa 2012 kwa kuanza kujenga mfumo mkuu wa kukusanya taarifa, kuchakata taarifa na uzalishaji. Na baada ya kukamilisha mfumo huo, wananchi walianza kusajiliwa na vitambulisho kuanza kuzalishwa. Wananchi kwa takribani zaidi ya milioni 19.5 wameshasajiliwa na wameshaingizwa kwenye kanzi data kwa maana ya database. Na kwa sasa hivi mamlaka hatua inayoendelea nayo ni kuchakata zile taarifa, zoezi la mapingamizi na uzalishaji. Mamlaka ilijiwekea malengo ya Disemba 31 mwaka 2018 kuwa ni tuwe tumefikia walau wananchi milioni 22 kuwasajili kwa maana ya kuwachukua alama za vidole, picha na saini ya kielektroniki. Zoezi hili limefanikiwa kwa zaidi ya asilimia 86, na kinachoendelea kwa sasa hivi wananchi wengi wameshamaliza usajili wa umma ambao tulikuwa tunakwenda kuwafuata mpaka kwenye mitaa yao, kwenye vijiji wanakoishi. Na sasa huduma hizi zimehamia kwenye ofisi zetu za wilaya, kwenye makao makuu ambapo mamlaka ina ofisi ya usajili. Kwa hivyo niseme wananchi wote ambao hawakusajiliwa kwenye hili zoezi, tunapofikia ukingoni kwa maana ya usajili wa umma, mass registration, watambue kwamba sio mwisho wa zoezi la usajili. Zoezi ni endelevu kwa sababu tunaamini kuna Watanzania ambao wanatimiza umri wa miaka 18, kuna wanaofikia ndani ya mwezi wa 12 Januari na kuendelea. Kwa hiyo hawa utaratibu wa kuwasajili utaendelea kwenye ofisi zetu za wilaya. Nichukue pia fursa hii kueleza wale wananchi ambao kwa namna moja ama nyingine walidharau kufanya hili zoezi, wakiwemo baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam, Tanga, Pwani pamoja na Zanzibar ni moja ya maeneo ambayo zoezi la usajili wa umma yalifanyika mwanzoni na tukamaliza na wananchi wengi kugawiwa vitambulisho. Kwa hiyo imani yetu ilikuwa ni kwamba asilimia kubwa ya wananchi kwenye haya maeneo wameshasajiliwa. Lakini tulichokuja kubaini kwamba kuna wananchi ambao kwa namna moja ama nyingine hawakutaka kushiriki kwenye hili zoezi. Na wengi wanajionea dhahiri ni namna gani wanavyopata usumbufu leo wanapotaka kufanya shughuli zao mbalimbali za kimaendeleo, kwa sababu wanalazimika ama wanahitajika kuwa na kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo rai yangu mimi kwa wale wananchi ambao tumemaliza usajili wa umma wakapuuzia hili zoezi, hawakushiriki, au kwa bahati mbaya alikuwa anaumwa ama alikuwa kwenye kilimo, kwenye shughuli za kimaendeleo, hakufanikiwa kufanya hili zoezi, basi ni vizuri akaenda kwenye ofisi zetu za wilaya akahakikisha amefuata taratibu zote za usajili na amesajiliwa, kwa sababu tunasema Waswahili, majuto ni mjukuu. Lakini nini kinachoendelea sasa baada ya kuwa tumesajili? Kama nilivyotangulia kusema awali kwamba lengo letu kwanza ilikuwa ni kuwafikia wananchi wote, kuwasajili. Tumewafikia, tuna taarifa za zaidi ya wananchi milioni 19 na laki 5. Ni wazi si rahisi kuweza kuzalisha vitambulisho vyote kwa siku moja. Kwa hiyo mamlaka inachokifanya inaendelea na zoezi la uzalishaji na uchakataji wa taarifa, vile ambavyo walivyoanza ndio wanapata vitambulisho wanaofuatia, hivyo hivyo mpaka tutamaliza. Na mamlaka imejipanga kuongeza nguvu kwa maana ya mashine za uzalishaji ili kwa muda mfupi tuweze kugawa vitambulisho vingi kwa wananchi wote. Kwa hiyo wale wananchi ambao hawajapata vitambulisho vyao, naomba wawe na subira kwa sababu tunalifahamu hili na mamlaka imeweka mikakati mizuri tu, kama tulivyoweza kusajili kwa wingi, hivyo hivyo tuweze kugawa vitambulisho kwa wingi. Sasa natambua kuna huduma ambazo zimeanza kutolewa ambazo huduma hizi zinamhitaji mtu lazima awe na kitambulisho cha taifa. Mathalan, huwezi sasa hivi kurenew line ya simu, umepoteza line ya simu kama una kitambulisho cha taifa. Huwezi ukasajili kampuni yako BRELA ama kupeleka annual returns kama huna kitambulisho cha taifa. Ama huwezi ukapata hati ya kusafiria kama huna kitambulisho cha taifa na kadhalika na kadhalika. Hawa wote wa wananchi hawa, popote pale ulipo, kama utatokea unahitajika kuwa na kitambulisho cha taifa na una udharura wa hayo ambayo nimeyaeleza, mamlaka imefungua dawati kwenye ofisi zote za wilaya, tunaliita dawati la huduma za haraka ama fast tracking. Kwa hiyo ukienda uende na vielelezo vinavyothibitisha kweli una uharaka wewe kupata hiyo huduma, ofisi yetu watakusajili na watahakikisha kwamba unapata kitambulisho ndani ya muda mfupi ili shughuli zako za maendeleo zisikwame. Lakini nitoe rai kwa wananchi kwamba swala la vitambulisho vya taifa si la kupuuza, lakini sio tu La kupuuza, sio swala la hiari, ni jambo la lazima kwa kila raia mwenye umri wa miaka 18 anayeishi hapa nchini pamoja na wageni wanaoishi kihalali nchini. Kwa hivyo nitoe rai kila mmoja aweze kuitika wito, aweze kusajiliwa. Kwa maonyesho ambayo yanaendelea sasa kwenye viwanja vya Sabasaba, maonyesho ya viwanda na biashara, tuna hii huduma ya usajili kwa wale watakaowahi. Tunatoa fomu, lakini kama sio lazima uje uchukue fomu hapa, unaweza kwenda kwenye serikali ya mtaa unakoishi ukachukua fomu ukaijaza na ukaweza kugongewa muhuri na kufuata taratibu za usajili, kuhakikisha una vielelezo vya kutosha vinavyothibitisha umri wako, makazi yako, uraia wako, na ukija hapa tutakusajili na utapata kitambulisho ndani ya muda mfupi, tukiamini kwamba anayekuja hapa ana uharaka na ni mtu muhimu katika masuala ya maendeleo ya viwanda na biashara.